Karibu tena katika channel yako pendwa ya YouTube ya The Empire. Kikubwa usiache kusubscribe channel hii, bonyeza alama kengele ili tuweze kwenda sawa, lakini pia unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kama angel__v. Leo nimekuandalia mada nzuri kabisa ambayo pengine itakufungua akili yako na ukajijua wewe ni mtu wa aina gani. Nimekuletea siri za herufi za mwanzo za majina yenu na tutaanza herufi A mpaka Z. Jina linaloanzia na herufi A, mwenye jina hilo linaloanzia na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa, anajiamini na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu mwenye tahadhari, mchangamfu na mpenda matukio. Anapenda kuheshimiwa, anapenda mamlaka na ana kiburi na hasira pia. Of course ndivyo nilivyo, Angel. Okay, herufi B, mwenye jina linaloanzia na herufi B ni mtu mkarimu, mwaminifu na hupenda kazi pia. Ni jasiri lakini pia shujaa na mkatili katika vita na pale anapotaka kulinda vilivyo katika himaya yake pia. Herufi C, na mwenye jina linaloanzia na herufi hii C ni mtu wa kubadilika badilika, mshindani na hupenda kupigania malengo yao wanayoyapenda. Ni watu wabunifu na wanaopenda mawasiliano pia. Herufi D. Mwenye jina linaloanzia na herufi D ni mtu anayependa usawa, biashara, ni watu wanaopenda kuamrisha na wenye kupenda usafi. Ni jeuri kidogo na wenye misimamo pia. Herufi E. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri, yenye mapenzi na huruma, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na ni mchangamfu. Kinyume na hivyo atakuwa ni mtu asiyetegemewa na ni kigeugeu kweli kweli. Herufi F. Mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu mwenye mapenzi, huruma, roho nzuri na ana uwezo wa kuwafariji watu. Ni mtetezi wa watu na mwenye huzuni, lakini ni mzito sana wa kufanya maamuzi. Herufi G. Mwenye jina linaloanzia na herufi G ni mtu mwenye imani ya kidini, nguvu za kiroho, ana kipaji cha kubuni na uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Ni mtu mwenye hisia kali sana, ni msomi, mpweke na mkaidi wa kukubali ushauri kutoka kwa watu. Herufi H. Mwenye jina linaloanzia na herufi H ni mtu mwenye ubunifu na nguvu katika biashara. Hupata faida kubwa sana kutokana na jitihada na bidii zake. Ni mwenye mawazo mengi sana, mchoyo na binafsi pia. Herufi I. Mwenye jina linaloanzia na herufi I ni mtu mwenye kupenda sheria, ana huruma na utu pia. Wakati mwingine hujiamini na ni mwenye hasira za haraka. Herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye matamanio, mkweli, mkarimu na mwerevu pia, asiyekubali kushindwa na hata mafanikio yake makubwa. Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo. Herufi K. Mwenye jina linaloanzia na herufi K ni mtu mwenye jeuri, mwenye msimamo thabiti, mashuhuri na ni mtu mwenye uwezo wa kushawishi na kuamsha hisia za watu. Wana uwezo wa utambuzi wa watu wengi sana hawana huu uwezo. Ni mtu asiyeridhika na hali ya kimaisha. Herufi L. Mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu wa vitendo, mwenye hisani na aliyejipanga vizuri sana kimaisha. Huwa anapata ajali mara kwa mara. Herufi M. Mwenye jina linaloanzia na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapakazi na hupata mafanikio. Ni mtu mropokaji, mwenye haraka na mwepesi kukasirika. Herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu, hisia kali na hupenda sana kuwasiliana, lakini ana wivu sana. Herufi O. Mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subira, mvumilivu na mwenye bidii sana ya kusoma. Ni mtu mwenye kupenda kutumikia jamii na mwenye uwezo mkubwa sana wa kudhibiti hisia. Herufi P. Mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa sana. Ana nguvu za kiroho lakini pia anapenda sana kujitumbukiza kwenye mambo ya watu, yaani yale mambo yasiyomhusu. Herufi Q. Mwenye jina linaloanzia na herufi Q ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili, ni watu wanaoelekeza na wasioelekeza na wana uwezo wa kuonesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo ni watu waliopooza sana. Herufi R. Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mwenye uvumilivu, mwenye huruma, lakini pia ana hasira za haraka sana. Muda wote anakuwa anapenda amani tu. Herufi S. Mwenye jina linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto mkali wa kuleta utajiri. Ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa. Herufi T.
Mwenye jina inaanzia na herufi T ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho, anatumia sana nguvu za ziada kusaidia watu na hupata mafanikio baada ya muda mrefu. Ni watu wenye hisia kali sana na ni wepesi kushawishika. Herufi U. Mwenye jina inaanzia na herufi U ni watu wenye bahati kubwa sana kwa ujumla. Wanapenda uhuru katika mapenzi, lakini ni watu wa binafsi kweli kweli, wenye tamaa na waliokosa maamuzi. Herufi V. Mwenye jina inaanzia na herufi V ni watu wa kuchapa kazi, wenye bidii na wasiochoka. Hata hivyo ni watu wasiotabirika hawa, yaani hubadilika badilika. Herufi W. Mwenye jina linaloanzia na herufi W ni mtu muwazi, mchangamfu kupita kiasi na mwenye uwezo wa kutambua mtu mwema na mbaya. Ni watu wenye tamaa na hufanya mambo ya hatari kweli kweli. Herufi X. Mwenye jina linaloanzia na herufi X ni mtu asiyependa kuwekewa vizuizi kwenye anasa na ni rahisi sana kujiingiza kwenye uzinzi na kujitoa uaminifu. Herufi Y. Mwenye jina linaloanzia na herufi Y ni mtu mwenye kupenda uhuru na wapendi kupingwa, yaani akiongea lake ndio hilo hilo. Kwa hiyo ni watu wanaokosa uamuzi na husababisha kupoteza bahati katika maisha yao. Herufi Z. Mwenye jina linaloanzia na herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini na amani pia. Ni wenye misimamo mikali sana, wanashauriwa kufikiria kabla ya maamuzi, yaani watu hawa ni heri wakafikiria kabla ya kufanya maamuzi ya aina yoyote, vinginevyo wanaweza wakapoteza vitu vingi sana. Sasa hebu tumwangalie huyu mtu mwenye herufi Y. Mwenye jina hili tumeambiwa kwamba ni mtu mwenye kupenda uhuru, hapendi kupingwa, yani jambo lolote lile yeye hataki kupingwa. Ni watu wanaokosa uamuzi na husababisha kupoteza bahati katika maisha. Sasa kama wewe unajijua ni moja kati ya watu ambao wako wa aina hii, basi hebu jaribu kidogo kujicontrol ili usije ukapoteza bahati katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukaletewa watu kwenye maisha yako ili waweze kukusaidia, lakini kila wanalokuelekeza basi wewe hujifanya mjuaji zaidi yao, na mwisho wa siku wanakuona huna maana na kuamua kuachana na wewe ili kuendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tahadhari ni kitu cha muhimu sana kwa mtu mwenye tabia hizi za herufi Y. Pengine unaweza kuwa sio herufi Y, lakini tabia zako zikawa zimerandana kabisa na mtu mwenye jina lenye herufi Y. Lakini jina linaloanzia na herufi V ni mtu mchapakazi sana, mwenye bidii, asiyechoka, na hata hivyo ni watu wasiotabirika. Kwa hiyo mwenye jina la herufi V kidogo ana bahati, kwa sababu yeye ni anachapa kazi, anachoka, asiyechoka, lakini pia hatabiriki. Huyu mtu anaweza akabadilika ama akakubadilikia muda wowote. Kwa hiyo sio guarantee kwa herufi hizi za majina ambazo nimeweza kukutajia hapo. Lakini kikubwa yote kwa yote, endelea kunisupport, endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia usiache kunifollow katika mitandao ya kijamii The Fedy Pro huko Instagram, lakini pia unaweza ukanipata kama angel__v katika ukurasa wangu wa Instagram. Tukutane tena next time. Bye bye.